Kule Laikipia, mtazamaji, ni kwamba takriban wagonjwa 100 wamefanyiwa upasuaji wa jicho na kukaguliwa macho kwa mara 800 bila malipo Nanyuki, kaunti hiyo ya Laikipia, kwa hisani ya hospitali ya Lions Sight First. Kulingana na Daktari Somba Kivungu wa hospitali ya Nanyuki Maternity and Nursing Home, zoezi hilo la siku 3 litawasaidia wazee hasa wenye miaka zaidi ya 60 na kutibiwa macho, kwani wako katika hatari ya kuwa vipofu ikiwa maradhi yao ya macho hayatahudumiwa kwa wakati ufaao.
Mnajua macho ni kitu ya muhimu sana because one of the essential organs. Bila macho mtu hawezi kufanya chochote. Kwa hivyo mimi nitaongelea kidogo mambo ya magonjwa ya macho. Ile inasumbua sana ni mgonjwa wa cataract. Na cataract hiyo inakuwa ni ugonjwa ambao huwezi kuona na inashika sana wazee saa ingine, especially wale wamefika 60 and above, na pia watu wanakuwa na magonjwa kama ya hypertension, diabetes pia inachangia.
Today is a very, very good for us, day for us Lions, because we have had this free eye camp, which resumed after quite a long break. We had a long break because we didn't have sponsors, but we thank God that we got a sponsor through one of our Lions, Lion Usha Agarwal, and that's why we are able to cater for this eye camp, which is taking place for 3 days.
Nilikuja kutengenezwa macho ambayo ilikuwa imenisumbua kwa mwaka moja na nusu hivi, na wakati nimekuja hapa kwa Lions Club nimetengenezwa, nilikuja asubuhi sana. Sasa nimetibiwa vizuri na nimefurahishwa na huduma ile wako naye.
Kupitia Lions Club hapa Nanyuki kwa sababu ya kuandaa tamasha hili la kuhakikisha kwamba the community wamesaidika, wale ambao wamekuwa na shida za macho.
Na surgeries zinaendelea kufanywa. Ukiangalia nyuma yangu utaona watu wanaendelea kutibiwa, na tunasema matibabu haya hayana malipo. Ni vile tu mtu akija anaangaliwa, anajulikana shida yake. Ikiwa kuna surgery, cataract, anapasuliwa bila malipo.